Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika ilmu alfiziyai alquran, katika maarifa ya ilmu ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka leo tunakwenda kutazama maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin,
Sallallahu alaihi wasallam.
Na hii ni maneno ambayo aliyasema ikiwa ni duau inda ru'yatil hilal, kwa maana ni dua wakati ambapo unapouona mwezi muandamo. Mwezi unapoandama kuna maneno ambayo inatakiwa wewe uyaseme kwa maelekezo ya Bwana Mtume Muhammadin. Tunakwenda sawa hapo eh? Sasa maneno haya unasema hivi, nayo ni dua. Unasema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalamati wal islami wat tawfiq. Yani haya maneno sikiliza vizuri hapa, anasema Allahumma, ewe Mwenyezi Mungu, ahillahu alaina, tuchomozee umwezi, sawa, au tuandamishie umwezi juu yetu, bil amni, uwe mwezi wa amani, sawa, lakini wal imani, lakini kadhalika na utengeneze imani zetu katika nafsi zetu, sawa. Wasalamati, na jalia huu mwezi uwe ni wenye nini? Usalama. Wal islami, na jaalia ka usalama huo ututhibitishe vizuri katika Uislamu. Watawfiqa, lakini kadhalika na iwe ni sababu ya kutupa mwisho mwema au mwisho mzuri. Tunakwenda sawa? Wewe umejifunza nini katika maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin? Najua hapa baadhi ya watu wanachukulia maneno ya Bwana Mtume ni vitu vyepesi tu, unaweza ukatafsiri, umemaliza, habari imekwisha. Nyinyi mmejifunza nini? Tulipokuwa pale Ghazali, mashekhe zetu walikuwa wanatuambia lazima tuanze na kitu kinachoitwa aslul masala, asili ya masala yenyewe. Hebu tazama maneno hivi, ni mepesi kweli kihivyo kama jinsi ambavyo anavyochukuliwa. Allahumma, e Mwenyezi Mungu, ahillahu, uandamishe umwezi, sawa, alaina, kwetu, bil amni, kwa amani. Swali la msingi moja la kujiuliza, kwa nini Bwana Mtume Muhammadin akaambatanisha dua Ya kuomba amani iambatane na muandamo wa mwezi. Kuna nini hapa? Hili ndio swala la kwanza, lazima watu waingie deep ili mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa nini mwezi alafu amani? Kwa nini mwezi alafu usalama? Kwa nini mwezi alafu mwisho mwema? Kuna nini hapa? Si tunakwenda sawa? Maneno ya Mtume anatakiwa tuyasome bitaaquli mardhiya, kwa mazingatio ya hali ya juu. Wallahi tutakuwa katika hali bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Maneno haya yana vitu vinavyoitwa rumuzul ilmi, alama ya uwepo wa milango inayokutaka kuingia katika milango hiyo ili kujua kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallama ameambatanisha baina ya mwezi na usalama, baina ya mwezi na amani, baina ya mwezi na mwisho mwema. Kwa nini haya Bwana Mtume Muhammadin amekuwa akiomba dua ya hali ya namna hii? Ni kwa sababu ifuatayo. Sasa alqamaru, mashekh zetu tulipokuwa pale Ghazali walikuwa wanatuambia alqamaru tabi'un wahidun likaukabil ardi. Sawa, wanasema huu mwezi ni sayari mojawapo miongoni mwa sayari likaukabil ardi, inayozunguka na ardhi yetu hii au kaukabu yetu hii ya ardhi. Yani mwezi unazunguka na kaukabu ya nini hii ya ardhi au ardhi yetu katika hali ya namna moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika na wakasema wa aqrabul ajrami samawiyati ilaina, na ni miongoni mwa sayari ambayo iliyo karibu zaidi na dunia yetu ni hii sayari inaitwa nini? Alqamar, kwa maana mwezi, ndio iko karibu zaidi na dunia yetu kuliko nyingine yoyote katika hali ya aina moja au nyingine. Tunakwenda sawa? Tunataka tuone kwa nini Mtume amesema Allahumma ahillahu alaina bil amni, ewe Mwenyezi Mungu tunakuomba mwezi huu uandamishe kwa nini? Kwa amani. Sawa, ili twende vizuri katika hali za namna hiyo. Haithu, kiasi ambacho inasemekana na kutambulika, yablughu mutawassitu bu'dahu anna, kiasi ambacho huu mwezi inasemekana upo katika umbali kutoka hapa katika ardhi yetu, umbali usiopungua kilomita 384,400. 384,400 ndipo unapopatikana mwezi mahala ulipo kutoka hapa katika ardhi yetu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni aslul mas'ala, ujue ndio tunataka tuone kwa nini Mtume amesema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalamati wal islam. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo hapa tulipo katika sathi al-ard, kwa maana katika uso wa ardhi, mpaka unafika katika sathi al-qamar, kwa maana katika uso wa mwezi, takriban umbali wake unakadiriwa kuwa ni kilomita 384,400. Biidhnillah unakuwa umefika mahala panapopatikana mwezi, mwezi ambao Mtume anasema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalamati wal islami wat tawfiq. Yani anasema ya Rabb, Mola wetu uandamishe huo mwezi ulio masafa haya kwetu sisi. Kwa nini? Kwa amani pamoja na imani, lakini kadhalika na usalama na Uislamu, na utujalie taufiki. Ala, hapa kuna vitu vinne ambavyo ni msingi sana na muhimu sana, na tutachambua kimoja baada ya kingine. Tusemeni insha Allah.
Insha Allah.
Tena insha Allah.
Insha Allah.
Sasa huu mwezi upoje? Tunasema yamtaliku alqamaru ghilafan jawiyan raqiqan. Bila shaka huu mwezi Mwenyezi Mungu ameuweka, unamiliki mwezi kitu kinachoitwa ghilafan jawiyan, kwa maana gamba la anga. Si kama sisi hapa ardhini, hii ardhi yetu ina gamba la anga.
Ambapo tayari ile gamba ndio limeifunika hii ardhi isipate na madhara ya aina kadha wa kadha, zikiwemo troposphere, stratosphere, ozone layer na tabaka zingine. Hizo ndo zinaitwa ghulafun jawiyun, yani ni gamba la anga kwa ajili ya kuprotect na kuinusuru hii ardhi isije ikapatwa na madhara ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Pia na katika mwezi Mwenyezi Mungu ameujalia umezungukwa na ghulafun jawiyun, kwa maana gamba lenye mfumo wa anga limeuzunguka mwezi katika hali ya aina moja au nyingine. Sasa hili gamba linakuwaje? Yatakawan min iddat ghazat. Allah subhanahu wa ta'ala amelitengeneza kutokana na mifumo au aina mbalimbali za gesi za aina mbalimbali ikiwemo helium, nitrojeni na baadhi ya gesi nyingine nyingi tu zimezunguka katika lile ghulafun jawi. Tunaona sawa hapo? Tunataka tuone kwa nini Mtume amesema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Haya, watablughu hararatu sathi alqamar, na inaweza ikafika kiwango cha joto katika gamba lile au juu ya mwezi, yani katika ile juu ya mwezi, kama hapa tulipo si juu ya ardhi, kwa maana katika uso wa mwezi, basi vile vile inawezekana ikafika joto lake ala jabhatil muqabala, katika sehemu ile inayokabiliana na jua, kwa sababu mwezi una sehemu ambapo unaelekeana na jua, na wakati huo sehemu hii ya pili huku inakuwa haipati jua. Tunaona sawa? Wakati inapozidi kuzunguka ndio mabadiliko yanakwenda yanapatikana katika mfumo wa hali ya namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, sasa katika ile sehemu ambapo mwezi umekabiliana au umeelekeana na jua, basi gamba la mwezi wakati huo linakuwa na joto takriban nyuzi joto isiyopungua 130 miwian. Sawa? Vipimo vya nyuzi joto 130 miwian ndio inakuwa katika hali ya namna hiyo. 130 ni sawasawa uchukue maji yale ya ugali uchemshe, achemke sana. Yakishachemka ile inakuwa ni 100 centigrade ngapi? 100. Alafu unaongeza na 30, ndio inakuwa kiwango cha joto katika sathi alqamar, kwa maana katika ule uso wa mwezi, hasa katika ule mahala ambapo imeelekeana na nini? Na jua, ndio inakuwa katika hali ya namna hiyo. Mungu akisema tukakae pale, nani anaweza kuishi hapo? Kuishi mbali sote katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Amma alwajhu ghairu almuqabalati lishams, ama sehemu hii ya pili ambayo haijakabiliana na jua, hii inakuwaje? Fatankhafidhu darajatu harara, hii sasa huwa inapungua kiwango cha joto takriban inafikia digrii 173. Mchezo hapo, digrii ngapi? 170 na ngapi? Daraja tahta sifri almiawia. Tena hii ni chini ya sifuri, chini ya sifuri. Maana yake hapo ni barafu tupu ndio inapatikana katika maeneo haya. Tunakwenda sawa? Yaani Mungu akiamua kutia kule kwenye joto huwezi kuishi, na akiamua kutia kwenye baridi pia huwezi kuishi katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri eh? Tunataka tuone kwa nini Bwana Mtume amesema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. E Mwenyezi Mungu, tuchomozee huu mwezi tunaouona, uchomoze kwa nini? Kwa amani na usalama. Kwa nini usalama na amani vikaambatanishwa na kuchomoza kwa mwezi? Kuna maana sawa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo katika upande wa pili ambapo jua halipigi katika upande huo, mwezi unakuwa na digrii isiyopungua ngapi? 173 daraja tahta sifri almiawia, chini ya sifuri katika hali za namna hiyo. Maana yake ni barafu ambalo hata ukishika hivi ni sawa na jiwe, tena jiwe lenyewe ambalo haliwezi kupasuka. Naam, katika hali za namna hiyo. Lakini kadhalika wayurafu alqamar, na imefahamika katika mwezi kuna nini? Bijadhibiyatin aqalli min jadhibiyati al-ardi, katika mwezi kuna mvutano, lakini mvutano wa mwezi namna ulivyo Ni kidogo zaidi ukilinganisha na mvutano unaopatikana hapa katika ardhi. Yani gravity ya katika mwezi na gravity ya hapa duniani, ya hapa duniani ni kubwa kuliko gravity ya kwenye mwezi. Ndio maana mtu anaweza akawa kwenye mwezi akatoka hivi, labda mathalan kutaka kukanyaga ule mwezi, akawa kama anaelea elea, kwa sababu gravity ya mwezi ni ndogo kuliko gravity ya dunia. Tukizungumzia gravity, maana kitu chochote kinachokwenda juu kinavutwa chini, kinarudishwa chini. Ndio maana sisi tunaweza kuwa katika hali ya namna hii. Tunakwenda sawa? Tunakwenda sawa hapo? Sasa katika mwezi kuna utofauti kidogo. Tena min jadhibiyat bimiqdari sudus, tena kwa kiwango cha sudus. Sudus maana yake ni kuchukua kitu kizima ukigawanye mara sita. Yani gravity ya duniani hapa igawanye mara ngapi? Mara sita. Alafu vile mara sita sasa hiki kipande kimoja kigawanye sita tena, ndio unapata kiwango cha gravity inayopatikana katika mwezi katika mazingira kama haya. Ndio maana tunasema ni ndogo sana katika hali za namna hiyo. Mtu anakuwa kama ana hang, anaelea elea hivi katika utaratibu huo. Lakini kadhalika sasa tunakuja ahillahu alaina bil amni wal iman. Mwenyezi Mungu tunaomba uandamishe umwezi, uchomoze umwezi ukiwa na amani pamoja na usalama kwetu. Ni hali ifuatayo. Huyu Bwana Mtume Muhammad ujue anasema haya Bwana Mtume karne ya saba, hakuna vyombo vya utafiti na uchunguzi kama vilivyo sasa vinakwenda sambamba na yaliyosemwa na kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Haya, mashekhe zetu wakatuambia tuathiru jadhibiyatul qamari ala tanzimi sur'ati durani al-ardi hawla nafsiha. Wakasema mashekhe zetu ya kwamba hii gravity au mvutano ambao unaopatikana katika mwezi unasaidia sana ala tanzimi sur'ati wa durani al-ardi, katika kupangilia wepesi na mzunguko wa ardhi. Tunakwenda sawa? Yani mwezi namna ulivyo, ile gravity yake unavyofanya unasaidia sana wepesi wa mzunguko wa ardhi hii ya kwetu, lakini kadhalika na taratibu za mzunguko wa mwezi wa nini? Wa ardhi yetu au dunia katika hali ya aina moja. Tena haula nafsiha, wakati dunia inapokuwa ikizunguka katika ule muhimili wake. Kinachosaidia dunia isiyumbe yumbe ikazunguka ovyo ovyo ni gravity inayotoka katika mwezi, ndio inaifanya dunia itulie vizuri, izunguke kwa utaratibu wake. Sawa, tunakwenda sawa? Ndio maana Mtume akasema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani, ya Rabbi, huu mwezi uchomoze kwetu sisi kwa amani na usalama. Maana yake kama mwezi unapoteza gravity yake, automatically na dunia inapoteza mwelekeo. Kwa kuwa dunia ikipoteza mwelekeo, maisha yanakuwa hakuna tena duniani. Ndio maana Mtume akasema Allahumma ahillahu alaina bil amni wal. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda sawa? Sio kusema sema tunakutafsiri. Mungu tunaomba tuandamishie umwezi kwa amani na usalama. Kwanza tujue kwa nini ikaambatanishwa amani na usalama na uchomozaji wa mwezi. Hapo ndo mahala panatakiwa mwanzo tuanze kupatazama, alafu tutapata uhalisia wa maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
So tunatafsiri tafsiri tuafu mashehe sisi tunatukana watu. Hakuna hiyo. Watu lazima tukae darasani vizuri, mambo yaweze kwenda vizuri. Tunakwenda sawa hapo? Kwa hiyo gravity ya mwezi ndio ambayo inayopangilia utembeaji au mzunguko uliokuwa bora wa ardhi, haswa katika muhimili wake. Dunia hii ina mizunguko miwili. Mzunguko wa kwanza si inazunguka jua, na mzunguko wa pili unazunguka katika muhimili wake. Sasa huu mzunguko unaozunguka katika muhimili wake, basi ardhi inachukua, yani stamina yake inapatikana kwa gravity inayotoka katika Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wa hadha yuathiru ala adadi saati al-yawm, na kwa kupatikana gravity au ule mvutano wa mwezi na Dunia, ndipo tunapata masaa yale masaa 24 unayajua wewe, ndio tunapata kwa utaratibu huo, bila kuwa na ile gravity. Maana yake masaa yangekuwa yanajiendea ovyo ovyo, hayaeleweki. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Mwenyezi Mungu tunakuomba uchomoze huu mwezi uwe kwa amani na usalama upande wetu. Tunakwenda sawa hapo? Tunakwenda vizuri? Sasa kama masaa yangekuwa yanajiendeendea ovyo ovyo, maana yake tungeingiwa na hofu, tungeingiwa na wasiwasi, tungekuwa ni watu ambao tunaishi kwa mashaka, hatujui lini litatokea nini. Lakini Mwenyezi Mungu tunaomba jalia huu mwezi uwe ni sababu ya amani na usalama na imani na taufiki na mfano wa hayo. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa hiyo ukiona masaa 12 yameondoka, masaa 12 pia yakaondoka ya usiku, fahamu kinachofanya utaratibu wa masaa kwenda vizuri ni nini? Ni jadhibiatul qamar, kwa maana ni ile gravity au mvutano ulio katika mwezi ndio una maintain hii dunia isiende ovyo ovyo. Kuna vitu vinaitwa tamayul. Tamayul ni kuyumba dunia kuelekea kushoto au kulia. Sasa gravity ya mwezi inachofanya ni kuifanya ardhi isiyumbe yumbe hivyo, kwa sababu italeta shida. Ndio maana siku ya Kiyama, yani mfumo wa utakuwa ushaharibika, maana yake dunia itakuwa inajiendeaendea ovyo ovyo tu. Ndio Mwenyezi Mungu anasema watarannasa sukara wama hum bisuka. Siku hiyo utaona watu kama wamelewa wakati hawajanywa pombe. Kwa nini wanaonekana kama wamelewa? Sasa ardhi haina utulivu tena, inajiendea ovyo ovyo. Wewe unawezaje kukaa mahala pamoja bila kwenda kutokana na namna ardhi inavyokwenda kwenda? Ndio kama umelewa vile, kumbe hujanywa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Haya, tusahimu jadhibiyatul qamari fi istimrari maili muhawwari al-ard walladhi yamilu bizawiyati miqdariha 23 au 24 daraja takriban. Tunakwenda sawa? Lakini kadhalika tusaimu jadhibiyatu lqamar fi istimrari maili muhawari lard, ina msaada mkubwa sana ile gravity, kwa maana mvutano wa mwezi una msaada mkubwa sana katika ardhi, fi istimrari muhawari lardhi, katika kuifanya hii ardhi inayozunguka katika muhimili wake isiyumbe ikatokomea. Yani ina msaada mkubwa kufanya ardhi inayozunguka katika muhimili wake isiyumbe ikatokomea pasipojulikana. Ni mwezi ujue ndio unafanya matukio kama haya kwa amri ya nani? Ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa? Ndio maana akasema Bwana Mtume, Allahumma ahillahu alaina bil amni wal aman, sawa, wal iman wassalamati wal islami wat tawfiq. Tunakwenda sawa? Kwa hiyo ina msaada mkubwa sana ile gravity ya mwezi, mvutano wa mwezi, fi istimrari maili muhawari al-ardi, katika kuifanya ardhi isiyumbe ikatokomea pasipojulikana. Walladhi yamilu bizawiyati miqdariha, na ikiwa hapana budi dunia lazima iyumbe, basi inayumba kidogo sana, tena kidogo yenyewe takriban kwa kiwango cha nyuzi zisizopungua 34, yani 24 mpaka 23 mpaka 24. Ikiwa hapana budi ardhi kuyumba kidogo, itayumba nyuzi zisizopungua ngapi? 23 mpaka 24 takriban. Hivyo ni vipimo vya ukaribu katika hali za namna hiyo. Na hapa ndio unapata kile wakati wa baridi sasa, kwa sababu dunia inakuwa imekimbia kidogo. Kwa kuwa inakuwa imekimbia katika hali namna hiyo, tunapata fusuli, yani ule wakati sasa wa baridi katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani wassalamati wal islami wat tawfiq. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Wa hadha bidaurihi, na kwa hali hii kutokana na mzunguko wake, yusaidu fi imtilaki al-ardi limunakhin mutaaddidi al-fusul wa mustaqir. Kwa hali hii sasa ina msaada mkubwa kabisa katika kuifanya ardhi iweze kumiliki zile fusuli al-arba. Fusuli al-arba maana yake ni ile mipambazuko minne. Tunapata masika, tunapata kiangazi, tunapata al-kharif kipupwe, Kisha tunapata nini? Fusulu rabii, sawa, vuli. Naam. Kwa hiyo hizi ndio zinapatikana kwa sababu ya nini? Ya gravity inayotoka katika nini? Mwezi, na ndipo tunapata fusulul arba katika ardhi, na ardhi inamea, watu na viumbe waliokuwa ardhini sasa wanapata nini? Uhai. Maana yake mwezi ukipoteza utendaji wake, maana yake viumbe wa ardhini watakuwa na mashaka ya kutoweka kabisa katika hali ya namna hiyo. Ndio maana kila unapoandama mwezi, Mtume anasema wewe ukiuona mwezi umeandama usemeje? Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman, Mola wetu tunakuomba uandamishe mwezi huo kwa amani na imani, wasalamati wal islam, na usalama na Uislamu, watawfiki, na mwisho mwema. Ya Rabbi, tunakuomba mwezi uwe umeandamana na amani na usalama, uwe umeambatana na nini? Na imani na Uislamu, uwe umeambatana na taufiki. Kwa nini wal iman wal islam? Yote tutayaeleza hapa biidhnillah. Mwezi unakuambia wewe kuwa Muislamu, ndo maana yake. Tutaona namna unavyosema katika hali za namna hiyo. Semeni la ilaha illa Allah. Walaula wujudu alqamar lastamarra muhawwaru al-ardi bitamayul, na lau kama sio kupatikana kwa mwezi. Hii inaitwa harfu limtinai sharti liwujudi jawabi. Sawa, watu wa nahau mnajua kuna harfu limtinai sharti liwujudi jawabi, yani kuna harfi ambayo inayoziwia sharti kwa kuwa majibu yapo. Kwa mfano unasema hivi, usingekwenda ungekosa. Maana yake yani umepata kwa sababu umefanyaje? Sasa hii inaitwa harfu limtinai jawabi liwujudi, yani harfu limtinai sharti liwujudi jawabi. Kuna harfi ambayo inaziwia sharti kwa sababu jibu lipo, na kuna harfu limtinai sharti, yani kuna harfu limtinai jawabi liwujudi sharti, na kuna harfi ambayo inayoziwia majibu kwa sababu sharti lipo halijatekelezwa. Ungeenda ungepata, manake umekosa kwa sababu gani? Sharti la kwenda ukulitekeleza, ndio maana. Kwa hiyo harfu limtinai sharti liwujudi jawabi na harfu limtinai jawabi liwujudi sharti. Sharti hujatekeleza, sasa unapataje? Umenyosha miguu, nenda utapata. Sawa. Kwa hiyo sasa ndio hii hapa harfu limtinai sharti liwujudi jawabi, ni harfi ambayo inaziwia sharti kwa sababu jibu lipo. Ndio anasema walaula wujudul qamar, kama sio kuwa mwezi upo, kama sio kuwa mwezi upo, lastamarra mihwaru lardhi bitamayul, ardhi ingeendelea kuyumba ikatokomea ikajiendea huko pasipojulikana. Lakini sa ardhi haiyumbi kwa sababu gani? Mwezi upo. Ndio harfu limtinai sharti liwujudi jawabi, ni harfi ambayo inazuia sharti kwa sababu jibu lipo. Ndio maana ardhi haitokomei kwa sababu mwezi upo. Lakini taaluma zinaonesha gravity ya mwezi inakwenda inapungua siku baada ya siku, na ndio maana pia sura yani nini tunaita kasi ya ardhi itaenda inazidi siku baada ya siku mpaka itafikia wakati yani mtu atakuwa akiingia mlango huu anatokezea mlango wa pili tayari jioni imefika, kwa sababu gravity ikipungua na kasi inaongezeka ya mzunguko wa nini, wa dunia. Wakati mzunguko wa dunia unaendelea, manake na mfumo wa masaa yanapungua. Yakipungua mfumo wa masaa na masiku yanakuwa yanaenda mbio vile vile. Utaona tu bwana ilikuwa asubuhi sasa hivi tu, sasa hivi ishafika saa 9. Hujakaa vizuri usiku tayari, hujakaa vizuri. Gravity ya mwezi inakwenda inapungua, ili mradi ifikie wakati dunia ifanyeje? Imalizikie mbali. Allahumma ahillahu alaina bil amni wal iman. Maneno ya Bwana Mtume Muhammad
Sallallahu alayhi wasallam.
Ndugu zangu, mimi sipendi myachukulie maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume kama mepesi mepesi sana kama yanavyochukuliwa na baadhi ya watu. Unajua kuna watu wanachukulia maneno ya Mtume mepesi tu, ni ya kutafsiri tafsiri tu basi inatosha. Yaani hakuna tena ibra ya kukaa mtu akatafakari kwa nini Mtume akasema haya kwa utaratibu. Hiyo haipo. Kwa nini? Tunasomaje sisi?
Utakuta mtu anatafsiri tu hivi, Allahumma ahillahu alaina, e Mwenyezi Mungu tuchomozee mwezi juu yetu, bil amni wal iman, kwa amani, yani kwa usalama na imani na Uislamu, wa tawfiq, na mwisho mwema. Aya, wewe umeelewa nini sasa? Yoyote mwenye akili lazima aanze kutafakari, kwa nini kuna alaka baina al-amni wal hilal, baina ya usalama na mwezi. Kwani mwezi una nini mpaka ukaombewa tuombe salama? Maana yake kinyume cha salama, inawezekana mwezi usiwe na salama kwa wanadamu au kwa viumbe wa ardhini. Ndio maana yake. Aya, nini ambacho kinachokosekana? Tutakwenda katika darsa inayofuata ya kutazama maneno haya Bwana Mtume Muhammad
sallallahu alaihi wasallam.
Tutaona pia kwa nini kunakuwa na uhai baina ya viumbe wanaoishi ardhini, kuna alaka, kuna mahusiano baina ya viumbe wanaoishi ardhini na mwezi katika hali ya aina moja au nyingine. Kuna mdudu mmoja sisi tunamwita mende wa baharini, ana qurunul istishar, yani hizi antena mbili kwa ajili ya kuhisia, alafu hapa katika utosi wake ana sehemu maalum kwa ajili ya kunasa mionzi ya jua. Tutakuja kuona namna gani haya maneno ahillahu alaina bil amni wal iman, namna yanavyoleta maana kwa watu wamjue mtume hakikatan al-maarifa kikweli kweli biidhnillahi alkarim insha Allah. Na mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu, ya Allah tunakuomba thawabu zetu apelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa kuwa wao ndio chachu ya sisi kuyajua haya, kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.